Okay, mambo vipi, mambo vipi, what's up again, naitwa Producer Talent, ni mixing and mastering engineer. Tupo tena kwa ajili ya kuelekezana, na kama huja subscribe, subscribe, bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kukutana na masomo mazuri haya kila siku. Na leo nitakwenda kuzungumza na watu ambao wanaanza kabisa kutumia FL, hawajui lolote kuhusiana na FL. So twende, FL ukifungua itakuwa hivi. So usichanganyikiwe sana kwa sababu labda ina madude mengi ukadata. Ya, usichanganyikiwe sana. Kwanza kabisa ina sehemu hizi hapa, hii ambayo imeandikwa channel track ni sehemu ya kupanga hizi makiki, masnare nini. So hapa ni sehemu ambazo unatakiwa upange, na huku ni sehemu ambako huku ni sehemu ya playlist. Yaani baada ya kuipiga beat yako hapa utakuja uipange huku ili iende vile ambavyo wewe unataka. Okay, na huku ni sehemu ambako unaweka zile samples kama hizi zinakaa upande huu. Umeona bana? Zinakaa upande huu, na ukibonyeza hapa ina maana hii inakuleta moja kwa moja kwenye sehemu ya kutafuta vinanda vyako, umeelewa? Pia vinanda unaweza ukaja hapa kwenye hii snare uka right click, yani uka right click pap, ikaja sehemu hizi. Hii ni sehemu ya piano roll ambayo ukibonyeza hapa itakuja hii frame. Umeona bana, hii ni sehemu ambako unaweza ukapanga vitu vyako, umeona kama hivi, au unaweza ukapanga hapa, umeona eh? So na hapa ni sehemu ambako ni ya tempo hapa, kuweka beat yako tempo ambayo wewe unataka iwe 170 au 100 au 35 au 80. Hapa ndio sehemu ambako unacheza na tempo ya beat ambayo unataka. Na hapa ni sehemu ambako kama msanii anaimba unataka kumtafuta kwenye tempo anayoimbia hapa. Kwa hiyo ukipandisha tempo nacho kinapanda spidi, ukishusha nacho kinashusha. Kwa hiyo hichi ni sehemu ambako kinakuelekeza beat yako jinsi ambavyo unataka uiseti katika tempo. Na hii hapa iliyoandika 3 2 1, hii kazi yake ni kama unataka kurekodi sasa, ushabonyeza hapa unataka kurekodi, ni sawa kuelekeza hichi kisehemu. Hichi ni sehemu ya kurekodi. Kama unatumia keyboard unabonyeza hapa, inaanza kurekodi moja kwa moja. Kwa hiyo kitakupa ishara 2 3, baada hapo unaanza kurekodi. Kwa hiyo hii kazi yake ni kurekodi, na hii kazi yake ni kupause beat yako, hii kazi yake ni kuplay beat yako. Hii kazi yake hapa ni song, hapa ni party. Ukishusha hapa kwenye song ina maana ni baada ya wewe kupanga sasa vitu vyako huku, kama ni kinanda, bass na nini na nini na nini, utakuwa umepanga huku. Ndio ukibonyeza kwenye song umeona kama hivi inatembea. Ukija kwenye parts ina maana inakuwa ni huku sasa ulikokuwa umefanyaje huku. Umeona huku? Huku ndo kwenye part. Maana ukitia kwenye song it means hizi sasa ndio zinakuja huku. Zinakuwa ndefu. Kwa hiyo unaweza kuzipanga mpaka huku. Umeona bana, beat yako kulingana na unavyokuwa unafanyaje unataka. Kwa hiyo hii hapa kazi yake ni mzunguko. Yaani kwamba beat iwe inaenda inajirudia inajirudia hapa hapa. Umeona? Umeona? Hii kazi yake kwamba beat iwe inajirudia. Hii kazi yake ni unapokuwa unarekodi inakusaidia hivi vinanda hii ni sawa kwenye masuala ya nini ya keyboard, ndio inakuwa nzuri zaidi. Kwa kama hauna kinanda inakuwa haina kazi sana. Umeona bana? Okay. Kwa hiyo haya ndo matumizi yake. Hapa ni sehemu ya line. Hii hapa ni aina ya beat yako unataka kupiga. Kama unataka kupiga mduara, unataka kupiga R&B, hapa ndio sehemu ambako ya kuseti. Unaona hapa ni sehemu ambako ya parts. Yaani kama ulipiga hapa hivi. Labda kama hapa ukaja ukapiga hivi. Ukapiga alafu huku ukapiga. Kwa hiyo ukija kwenye song hapa, ukija huku ina maana una kama ulipiga kwenye moja, ulipiga kwenye mbili, kwenye tatu. Kwa hiyo kama hapa ushaweka moja, Unataka uweke mbili hapo, unaweka mbili, unaweka hapa pap. Tatu unaweka hapa pap. Umeona eh? Hii ndo kazi ya hapa. Okay? Na kazi ya hapa ndio kukuletea playlist inatoka. Kazi ya hapa ni kukuletea simu ya piano roll. Kazi hapa ni kuleta hii na kuitoa. Hapa huku ni sehemu ya mixer channel. Hapo huku sasa ni masuala ya mixing, huku ni baadaye, sasa hivi sio lazima. Umeona bana. Kwa hiyo hii ndio basic ya FL. Umeona bana. Kwa hiyo utakapoikata na utakapoifungua kwa mfano hivi, utakapoifungua itatokea hivi. So kitu cha kwanza beat inaanzia hapa. Hapa ndo beat yako inapoanzia. So baada ya hapa ndio sasa unaweza kujua utoke wapi uelekee wapi. Ila hapa ukishafungua hapa ndio sehemu ambapo unaweza ukapanga beat yako na nini. Hapa ndio sehemu ya song, hapa ni kuplay, hapa ni kupause. Umeona bana. Huku ni kutafuta vinanda. Na hapa huku ni sehemu ya samples. Unakuja kwenye pack hapa, tunaona kuna drums hapa, kuna kiki nini nini hizo hapo unazikuta hapa. Kwa hiyo hii ndio namna FL jinsi ambavyo inafanya kazi. Kwa beginners, chukueni kitu hapo cha kujifunza. Asante.